Sasa nimeamua kuolewa na mwanamke mwenzangu.
I don't want peace. I want problems always.
E, na hivyo ndivyo iko. Na huyu mwanamke ndiye atanizika juu nimeamua.
Jesus. Jesus. Photo.
In poverty, in richness, till death do us part. Mubweke, mukunie, munyambe, mushute, till death do us part.
What? Simbo.
Hivyo ndivyo nimeamua.
Hey!
Judgment ni ya God. God ndiye ataniuliza, yaani ulitembea dunia yote ukaona ni mwanamke mwenzako? Nitamwambia yao. That is where I found love.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
That is my destiny. This lady is my destiny.
Allah. Allah.
Imebaki sasa tukatwe kitovu. Mi sina kitovu, nitakata ulimi when we meet. Alifaa kukuja this month but he's not coming because of family issues, family reasons, not issues.
We don't care.
Ako stuck. Atakam na sio lazima niwambie kama amekam. Mimi nitakata ulimi na yeye akate kitovu, alafu hizo damu zifanywe hivi. Sahii nikiwa na mauti, sahii nikuwe na mauti, all my children will be under my girlfriend.
Eh?
She's childless, hana mtoto. Mtoto wake ni umbwa.
Hey!
Ako tu na dogi. In any case, nitakufa bila kusema. Watoto wangu itakuwa ni jukumu ya yeye. Ana property, hakuna kitu naweza inherit. Ana watoto, so naweza inherit dogi yake.
Shut up, don't talk.
When it comes to vitu zina breathe, living things, ni dogi tu. So mimi nita inherit dogi, yeye ata inherit watoi wangu.
Jesus, I don't mad. Jesus.
Wote watatu. Mimi nilikuwa ninataka kuambia watu wanapitia maneno, watu wanapitia magumu. Magumu lazima tupitie ndio tujifunze kwa hiyo magumu.
Yesu!
What did you say?
There is no way your life is going to be smooth all the time.
Okay.
Now your head correct.
Hata relationship watu hupigana. Hata bibi na bwana wanadinyana usiku na mchana, huwa wanapigana. So kupigana ni lazima. Lazima watu wapigane, lazima tufanye makosa. We must sin, we are sinners.
Jesus! Jesus is Lord.
Hakuna pasta nimeenda kwake akanishika kichwa akaniambia bara ba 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 ba. Ah, bara ba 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 ba. Rrrr, koro, ko, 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 ko. Even if I am the image of trouble on Kenyan TikTok, I changed my ways. Take it to the bank. I changed my ways.
Oh.
Okay? And I met a lifetime partner that has changed me. How about that?
Allah. Allah.
How about that? I have somebody who has worked on me. She has worked on my character, my behavior.
How? How? How?
Can you get that and be at peace with it and leave me the fuck alone? Jesus!
What?
What is this obsession?
Why do you women like asking foolish questions at times?
Ay, anataka kurudi TikTok, anataka kurudi TikTok, anataka kurudi TikTok. TikTok ndio imefanya nikaishi.
Why?
I discovered this app on my own, guys.
Jesus.
Nobody brought me to TikTok.
I discovered TikTok 2022 August. I moved from Facebook to TikTok without anybody influencing me or me wanting to get lion or money guns because I had somebody got those things.
Yes.
I am dating a woman on my own will. Not that nilisikia mtu anadate mwanamke. Now I'm dating a woman. I am dating a woman because I am emotionally obsessed with this person. And I love this person genuinely.
You're a liar.
Jesus.
You're a liar.
Mi huwaambia kila siku, pressure ya social media isikuchanganye. Hii maneno unasikia Nyako akisema, hizi ni stori za jaba. Anataka kurudi place alikuwa. Unajua kuna time alikuwa amedeactivate hata TikTok account yake, so watu walikuwa ni kama wamemsahau sahau. So anajaribu the best way ya ku come back on track. That is why unaona amekaa chini amejaribu kudraft, akaona nikiambia hao watu this and this and this ita draw attention yao. So unaona hii vitu anakuambia ni ukora. Or sijui she's getting married to a fellow woman. How? That is not marriage. Or sijui yeye kitu ana own ni watoto wake, nao watoto ata hand over kwa huyo ati her fellow woman. Mi siwezi sema ati huyo atakuwa bwana yake. How comes? Huyo hawezi. That is her fellow woman. So hata kama yeye anasema ati ako satisfied, huyo mtu amempenda, sijui amededicate love yake kwake. Hii ni dhitori, ni story tu. Na kama wewe uko hapo utajaribu kukaa kitu ikuambie sasa nafaa kufanya kama Nyako, nafaa kufanya kama sijui nani, wewe jua utabaki kwa njia panda. Hii ni life ya social media. Ukipata huu mtu in real life, hizi vitu anasema hata yeye hafanyi. So hizi ni vitu za kujaribu tu, yani kukufanya wewe ufikirie ni kama watu wanaishi tofauti na venye wewe unaishi. Hakuna, life ni ile ile. Venye wewe unaamuka na kulala ndio venye Nyako anaamuka na kulala. So asikudanganye ati wewe uone ni kama yeye sasa ako very unique sana, anataka ku get married kwa the same gender. Usijaribu, don't try that, kwa sababu kitu ya kwanza Nyako ako na watoto. Nyako ako na wanaume wawili na empress mmoja, watu wazima, ni mtu anaelekea miaka 50. Wewe uko hapo na miaka yako 23, kitu inakudanganya ujaribu kufanya ati venye Nyako anafanya. My friend, avoid that, kwa sababu failure to that, wewe ndio utabaki kwa shimo. Nyako ni mtu alimaliza kuzaa. Nyako ni mtu sahii ana enjoy life. Nyako ni mtu amesucceed in life. Nyako ni mtu anaishi abroad. Wewe uko hapo unaishi hapo Ukambani ama unaishi hapo Rift Valley. Umeingia TikTok, kitu kudanganya ufanye venye wanasema. Mimi nakuambia tusipokupoteza utatuambia. So hii life ya social media isikupatie pressure. Avoid them, kwa sababu hii ni storytelling, ni kujaribu tu kulete attention yako, ndio pia wao wajaribu kukuwa relevant.